Wakapita ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na walipokwisha kushuka chombo, mara alikuwa na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Alikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikata kata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudu, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ee pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akajibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieleza habari njema na wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alikuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, "Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu." Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli na ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mtu ambaye alikuwa na mapepo na Yesu alikuwa anatoka chomboni, na huyu mtu alikuwa na pepo wachafu, na alipomuona Yesu alipiga kelele na akakimbia mbio akaenda akamsujudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mapepo yanamtambua Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu tunaambiwa ya kwamba alikuwa ameteseka sana, kwa sababu alikuwa anakaa makaburini na milimani, hakuwa anakaa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yalikuwa yamemtesa kwa muda mwingi, na kwa hivyo walikuwa hata anajikatakata na mawe kwa sababu ya vile alikuwa yamemtesa. Na alipomuona Yesu alikimbia akamsujudia, kwa sababu hata mapepo yanatambua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikimbia akamsujudia, na Yesu akawatoa hao mapepo, akatoa mapepo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu akaweza kupata uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasi asubuhi ya leo ningependa tukamtambua huyu Yesu, tukamkimbilia Yesu, tukamjulisha shida zetu, kwa sababu wakati huyu mtu alimkimbilia aliweza kupata uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alifika, aliweza kupata uponyaji wake. Hakuteseka tena, hakukaa makaburini tena, kwa sababu Yesu alikuwa amefika katika maisha yake. Nasi tumeokoka, tunamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu, tukamfanya kuwa Mwokozi ya kwamba anaweza kututendea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukamchukua Yesu tukambeba vile anavyofaa katika maisha yetu, tukamwona Yesu ambaye anaweza, Mungu ambaye anaweza kumtembelea, Mungu ambaye anaweza kumtembelea, anaweza kubeba shida zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye anaweza kuponya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa alikuwa ameteseka kwa sababu kukaa makaburini huo muda wote, na hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumshinda nguvu. Alishinda watu wote nguvu kwa sababu ya haya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anakata hiyo minyororo, kwa hiyo hata wangejaribu kumtoa kwa makaburi hawangeweza, kwa sababu alikuwa na nguvu kuwashinda, na kwa hivyo wakamwacha akae huko. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukamkimbilia Yesu, kwa sababu tukimkimbilia Yesu mambo yetu yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo umekuwa nayo, mambo ambayo umekuwa umeibeba, mambo ambayo yamekushinda, ukampatia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ndiye anaweza kukubebea shida zako. Huwezi bila Yesu, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona Yehoshafati alipoona vita mbele zake, alienda akamkimbilia Mungu, kwa sababu aliangalia hizi vita, akaona mimi siwezi, nitampelekea Bwana naye anipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana akaweza kumpigania vitu vyake, vitu kwa mambo yote, kwa sababu aliona Mungu nafasi ya kwanza, akampatia vita vyake, akamwambia mimi siwezi nikakupigania hiyo mambo ambayo umekuwa ukipitia. Sijui ni jambo gani umekuwa ukimlilia Mungu, sijui umekuwa ukimuita namna gani. Mlilie Bwana, mkimbilie, atakubebea. Kwa sababu huyu mtu alimkimbilia Yesu, uponyaji wake ukapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa nguvu na mamlaka sisi ambao tunamjua Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumepewa nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza amurisha hali. Tunamwona Elisha alisema ya kwamba hakutakuwa na mvua miaka 3 na nusu, na hakika ikawa vile, kwa sababu Amesema tusiwe na tegemeo lingine ila yeye, tumkimbilie yeye, tusitegemee wakuu wala binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukamkimbilia yeye, tukamlilia yeye, tukamwita yeye. Haijalishi ni mambo magumu ya namna gani, haijalishi unapitia mlima unatoshana namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona Lazaro alikuwa amekufa, na Yesu wakati alifika mahali pale walisema amekufa siku nne, kwa hivyo hawezi. Na wakafikiria Lazaro atafufuka. Na wakati waliambiwa waondoe jiwe, walianza kusita, kwa sababu walisema amekufa siku nne, ananuka. Na wakaona ya kwamba wakati walimuita Yesu, Yesu hakukuja mara moja wakati huo, alikawia, alafu anakuja wakati wamemzika na ananuka. Lakini Yesu aliwaambia waondoe jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaondoa lile jiwe, na akamuita Lazaro, na Lazaro akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Alifufuka. Na mimi ninakwambia asubuhi ya leo, aleluya, leo kile jambo limekuwa katika maisha yako, umeliona linageuka, limekuwa kweli, umelipitia kwa muda mrefu, umepitia uchungu kwa muda mrefu. Bwana anakuja kukuponya, Bwana anakuja kukutembelea, Bwana anakuja kuponya moyo wako. Ni wakati wa kukuponya. Anakuja kuponya huo moyo, anakuja kukuletea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kujihuzunisha, ni wakati wa kusimama, kwa sababu Mungu amefika. Anasema anakuja kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia, kama vile alitengenezea wana wa Israeli njia, anakuja kukutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulia, jipanguse machozi, kwa sababu Yesu amefika katika maisha yako. Yaka ikifai wakati umefika, na hii ya leo anakuita Lazaro, toka kwenye pango, toka mahali ulizikwa, toka mahali ulipelekwa, mahali walisema hautatoka. Yesu amefika akutoe mahali pale, amefika. It is time, wakati umefika. Toka reke, it is time. Wacha mtu akukujie wakati wake usimpite, kwa sababu wakati umefika wa kutoka katika makaburi, makaburi ambayo ulizikwa, makaburi ambayo uliambiwa hamtatoka, mahali mliambiwa hamtafanikiwa. Yesu amefika. Yesu amefika katika maisha yako. Ni lako uamini ati Yesu amefika katika maisha yangu, na yeye aende na uponyaji wangu, kama vile Hana alienda na uponyaji wake. Ni wakati wangu wa kutoka na uponyaji wangu. Sitalia tena, jipanguze machozi. Yesu amefika katika maisha yako, anakuja kukutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akasimama, akamwachilia Mungu, akarudi katika tundu la simba. Mungu akamwokoa mahali pale. Ni jambo gani asiloliweza? Anauliza, nĩ atĩa atangĩhota gũgwĩkĩra? Ni jambo gani lililo ngumu asiloliweza katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ni nani umembeba, Wacha nikwambie, ni Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja. Ibrahimu alitoka bila kujua anaenda wapi, akaamini ya kwamba anaenenda na Mungu, na Mungu akaenda pahali hata hajui wapi. Wewe ukiambiwa siku ya leo utoke na ujue unaenda wapi, utakubali? Huwezi. Utasema huyu Mungu sasa ananiambia niende wapi? Lakini Ibrahimu aliamini Mungu ya kwamba ataenenda na yeye, na akatoka ya kwamba Mungu atamuongoza, Mungu atamuelekeza, akawacha kila kitu, akafuatana na Mungu. Na hakika Mungu alienenda na Ibrahimu na akabariki na akabariki hata uzao wake, kwa sababu ya imani ya Ibrahimu na Mungu, kwa sababu ya kumwamini Mungu ati ya kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda rĩa kũigaikara hau kũiganĩra, acha kutosheleka. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 6, Second King 6 verse 1. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata baruti, chuma ya shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana manabii waliambia Elisha mahali ambapo wanakaa ni padogo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamsihi ya kwamba waende wakakate mti ili waweze kujenga, kwa sababu mahali ambapo walikuwa wanaishi ni padogo, ili waweze kupapanua pawe pakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninakuja kuwaambia kwamba wacha kutosheleka mahali uko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao wana manabii walikataa kukaa pahali padogo. Wewe ambaye umembeba Yesu, kwa nini ukubali kuteswa? Kwa nini ukubali kuvumilia na umembeba Yesu? Kataa na hawa wana wa manabii waliambia Elisha kwamba mahali hapa ambapo tunakaa ni padogo, na ujulishe Yesu, kataa kuvumilia, ambia Yesu, wewe umembeba, nimekataa kukaa katika hii hali, nimekataa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kutosheleka.
Kataa. Ati unasema nimezoea, nimekaa hii hali miaka mingi, na unatosheleka tu kukaa hivyo. Kataa. Umembeba Yesu mkubwa. Ambia Mungu akuonyeshe mahali miti ya kujenga ipo. Mũriganĩre mĩtĩ ya gwaka rĩngĩ. Akuonie kũrĩa mĩtĩ ya gwaka ĩrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie akuonyeshe pahali miti ya kujenga iko. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutosheka. Kataa, walikataa na wakatoka wakaenda kutafuta miti ili waweze kupanua. Ambia Mungu akupanue, akuonyeshe mahali miti ya kujenga iko ili uweze hata wewe kupanuka. Kataa kukaa mahali pabaya, kataa kukaa hiyo nyumba ya kukodesha, kataa kukaa mahali hapo. Nini ndio umekuwa ukiuliza? Mwambie Mungu, nimekataa kukaa hii hali. Hana alikataa kutoshelezwa na mume wake na akakwambia anampenda, lakini alikataa. Alienda kwa madhabahu akamlilia Mungu na uponyaji wake ukapatikana mahali. Kwa nini wewe ukubali? Kwa nini wewe utosheleke? You have Jesus. Uko na Yesu ambaye unampenda, ambaye utamkimbilia, ambaye utamjulisha shida zako, ambaye anaweza kukutembelea, ambaye anaweza kukupanua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ambaye alikuwa anatoa na damu muda wa miaka 12, wakati alijua Yesu anakuja, alijikimbilia, hakujali hali yake ilikuwa ya namna gani, lakini alienda akapenya katikati ya watu, akaingia akajifinyilia, na alikuwa na imani ya kwamba nikishika upande wa Yesu nitaweza uponyaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika wakati alishika upande wa Yesu, damu ikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ameenda kwa madaktari wengi, alikuwa ameenda kwa waganga, alikuwa ametumia pesa nyingi, alikuwa amejaribu kila kitu katika maisha yake. Miaka 12 si michache, ni miaka mingi. Ukiwa kwa hiyo hali, unadharauliwa, unaonewa, hata ukaribii watu, unajifungia kwa sababu watu wananena maneno mengi kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu, ukimbilie Yesu, hakujalishi, haijalishi watu wamekuona namna gani, haijalishi watu wamekubandika majina mangapi, haijalishi watu wamenena maneno mangapi, kwa sababu alisema ya kwamba anakuja kuondoa methali. Bwana Yesu asifiwe. Methali ambayo imekuwa ikinenwa juu yako, anakuja kuondoa na kutimiza. Kwa hiyo anakuja katika maisha yako, uamini ya kwamba siku ya leo ya kwamba nimetoka na uponyaji wangu, ya kwamba nilikuja kukutana na Yesu mahali hapa, ya kwamba nimebeba uponyaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu wakati Yesu alitoka chomboni na akamwona, alimkimbilia na hakutoka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alienda na uponyaji wake na akaenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone Yesu ambaye anaweza maisha yetu, tukaamini ya kwamba Yesu anaweza kutufanyia. Yesu anaweza tenda mambo makuu katika maisha yetu.
Tukaona Mungu mkubwa, Mungu ambaye hashindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aweze kuwa.